Changamka, muda ushaenda.
Sawa mama.
Ukasome mama. Si unajua leo tulikuwa ngumu hivi.
Sawa. Ndio mama.
Ukasome mwanangu, nakutegemea sawa mama. Si unajua mimi tena hali yangu yenyewe maisha yenyewe magumu.
Mama, mimi naenda.
Haya mama.
Ah.
Masomo mema.
Aya mama. Fresh mzee.
Poa.
Mimi nilikuwa na shida.
Mwanafunzi mdogo kama wewe unanisalimia mimi mambo, hebu niambie shikamoo bwana.
Achana na hizo habari za shikamoo. Mimi na shida 1000.
Shida 1000. Alafu unajua nikwambie kitu. Mimi nikishaona hizi uniform naona kabisa miaka 30 inanihusu. So ni vizuri ungeenda shuleni.
Hamna bana, mambo haya mtu bana, achana nayo. Hata usiajali nisaidie tu. Alafu umependeza.
Okay, nisaidie.
Nilikuwa naomba niulizie sijui nakaa maeneo gani?
Ah, nadhani nakaa hapo mbele sababu alimaarufu kama tajiri wa ovyo pale.
Ah. Basi takuja jioni. Hapana.
Ingia bwana nyumbani.
Hamna. Yaani ni pale tu.
Okay, sawa.
Asante. Bye.
Poa. Wanafunzi wa sasa hivi hawa watajifunza. Yaani mzuri.
Mambo.
Poa, vipi?
Fresh mzee.
Ah, mzima, umependeza. Unaelekea shule hivi? Ah. Sema zimekutoa. Unasoma ngapi wewe?
Mimi.
Eh.
Tuachane naye. Sasa kaka. Mimi.
Funguka, funguka. Au nikupeleke shule? Sema, sema. Kama yote, simona? Samaki wanaogelea huko.
Naomba hivi.
Kama shilingi ngapi?
Hata 1000 tu.
Ah, basi sawa. Ah, hiyo. Jina unaitwa nani hivyo? Kwa sababu sijakuuliza jina.
Mimi naitwa Neema.
Ah, Neema.
Nilikuwa naomba unipe namba.
Namba ya simu.
Jioni nitakuja.
Ataka ufike. Unapajua? Ni hapo mbele tu, yani ukifika kwenye ile kona pale unaingia hivi kushoto. Utakuta kuna kijumba fulani hivi kina muundo fulani wa zamani zamani. Sema kwa kishua, yani cha zamani lakini kwa kishua. Ndo napokaa. Sema sio mbaya. Kama unaweza kaandika namba zangu, kuna karatasi hapo.
Basi jioni nitakuja.
Sawa, sio kuja basi.
Na baadaye.
Haya.
Huyu anasema anaenda shule, shule iko huko. Ngoja kwanza nifuatilie. Nipaki kwanza pembeni, nisogee taratibu.
Wapi unaenda?
Ninaenda nyumbani.
Njoo. Tulia. Tulia.
Jamani.
Tulia.
Sasa kwa na wewe nini? Ah.
Shida nini?
Unaona nani beba beba tu?
Tulia.
Nipe hiyo book bana tumalizane. Sio kama mambo ya kunibeba beba unaniaibisha wewe.
Kwa shida buku.
Eh.
Mazingira yote buku. Kwa buku. Kazi yako muuza supu. Na leo nilivyopoa. Chai buku hata sikia. Tumalize. Mimi nakuzingatia mazingira ya buku haya. Wewe usiwaze. Nibagia bagia shule sana.
Ole wako.
Usiwaze. Mimi buku nakuzingatia.
Ole wako, si unanijua?
Wewe unajua muone akipenda.
Sasa subiri.
Muone akipenda baba shagi. Uone nimepoa. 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 Yaani unamaliza.
Vipi tena hapa? Vipi?
Oa, tulia.
Oh mwanangu naona sasa.
Tulia. Tulia, au chura ifanya mshamba sana.
Tulia wewe.
Oa, sikia. Ukashakula hela zangu kibao mwanangu.
Mimi kanimalizia mapesa kibao huyu mtoto.
Oa, mimi nadaiwa hesabu na bosi kisa huyu demu.
Kwa hiyo ndo mazingira yake.
Hii ndio michezo yake huyu. Oa, sikia, hamna kuongea mambo mengi, leo tunampiga mtungo.
Oh ni kipigo.
Oya, hawa wanafunzi ndio walivyo.
Kaka ukimpiga kesi.
Anakumaliza huyo dogo.
Mimi ndio maana nikatumia akili. Tulia!
Tulia wewe.
Tulia!
Wewe pigo gani tulia wewe?
Tulia! Tulia!
Tulia wewe. Oh unampiga mpigo.
Tulia!
Oh, tulia.
Tulia!
Oh.
Tulia!
Tulia wewe. Tulia.
Wewe! Nini? Nini?
Mwanangu baba, mwanangu. Mwanangu.
Waneno nyuma mnawapa hela za shule.
Mwanao vipi? Mwanao muuni tu huyu.
Hapana baba.
Ampe hela shule, hali. Havai.
Nisamehe.
Nyie kina mama mpoje?
Nisamehe mwanangu.
Wewe mama, lea mwanao vizuri, mfundishe. Kama hajafundishwa mfundishe mwanao.
Hii sio nidhamu hii. Na mimi nenda polisi hapa nirudishe hela yangu.
Atakuja kubwa mjini hapa. Tutatupa kesi miaka 30 ndani, tunaingia miaka 30 sasa hivi. Ah.
Afu usirudie tena.
Allah.